Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha pamoja na kutupa ushauri kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna kipindi chetu, kipindi ambacho tunakwenda kuangazia kuhusu swala nzima la mama mjane ama wamama wajane, jinsi wanavyonyanyasika pindi waume zao wanapofariki. Ni jambo la kusikitisha kuona mwanamke wakati mume wake anafariki, kuliko yeye kupewa pole, kufarijiwa, lakini unakuta ndugu wa mume maneno ambao wanakwenda kumwambia yule mjane, yaani ni maneno ya kumkatisha tamaa, ya kuzidi kumwasirisha kisaikolojia. Unakuta mtu mjane, mwanamke mjane anapofiwa na mume wake, haswa haswa kwa upande wa mazingira wa huko nyumbani kwetu Afrika, huyo mama ambaye ameachwa na watoto, unakuta anakwenda kushutumiwa kwamba ni yeye amemuua mume wake. Na hapo haswa haswa familia hiyo inapokuwa ina wandugu ambao wako kwenye nchi za nje, Ulaya, sehemu mbalimbali, wale ndugu wanajikusanya. Wanapopata taarifa ya kwamba ndugu yao amefariki huko Afrika, wanakusanya pesa, wanatuma huko nyumbani kwetu Afrika. Mara tu zile pesa zinapofika, wale ndugu wa mume wala ndugu wa marehemu wanachukua zile pesa zote ambazo wamekusanya kutoka sehemu mbalimbali kwa wandugu, wanazitumia zote kwenye msiba. Yaani wanafanya sherehe kweli kweli, kuliko kufikiria kwamba yule marehemu amefariki lakini ameacha mjane na watoto, wachukue hata sehemu ya pesa waweze kumkabidhi yule mjane aliyeachwa na watoto. Wao wanachukua zile pesa zote, hata kama ni dola 2,000, 3,000 ambazo wamekusanya, watahakikisha kwamba kwenye msiba pesa zote walizokusanya zimekwisha. Mjane anabaki anahangaika baada ya msiba kusambazwa. Kwa kweli hiyo sio hali nzuri, sio tabia nzuri, ni hali mbaya sana. Ni mila na desturi ambayo sio nzuri kabisa. Ni vizuri kama ndugu yako ama ndugu yenu amefariki na mmekusanya pesa kutoka sehemu mbalimbali, haswa hizi pesa za kutoka Ulaya, unakuta wakikusanya tu hizo pesa, haswa yule ambaye yuko anachangisha pesa, ambaye yeye ndo amechaguliwa kama vile msimamizi wa msiba. Sasa yeye ana take advantage wala anachukulia hiyo nafasi, sasa hapa ndo nimekwenda kupatia. Akipokea za huku na huku, yeye anaweka tu. Yawezekana hata kwenye zile pesa ambazo amepokea kutoka sehemu mbalimbali kwa ndugu ambao wametuma kwa ajili ya msiba, hizo pesa atachukua kwanza sehemu ya 10 anajipa yeye mwenyewe. Kama wapo wasimamizi watatu waliochaguliwa kwenye familia kwamba wasimamie msiba huo, yule ambaye kabisa ndiye ndugu wa karibu ambaye yeye ndo anahusika na kupokea hela, atachukua kwanza zimoja anaficha, baadaye anachukua zingine. Sasa ndo atakwenda kule kwenye baraza ya watu wanaohusika na msiba, anawaambia nimekusanya pesa kadhaa. Kama alikusanya 3,000, 2,000, atasema nimepata 1,500. Ile 500 ya kwake anaweka pembeni. Na hapo sasa wanakuta zile zingine pesa zote wanahakikisha zote zinakwisha kwenye msiba. Mama mjane aliyeachwa na watoto anabaki mikono mitupu. Kwa kweli inasikitisha. Ni vizuri, ningetoa ushauri kwa watu ambao wako nchi za nje. Ndugu yako anapofariki na umejisikia kwamba usaidie kwenye huo msiba, ni vizuri kama utatuma pale msiba bado upo, ugawe pesa mara mbili. Nusu ya pesa ambayo itahusika kwenye mazishi na sehemu nyingine unatuma kwenye majina ya yule mama mjane ambayo ameachwa na watoto, Kusudi hizo pesa ziweze kuja kumsaidia baada ya msiba, watu wote wakishasambaratika, zitamsaidia pamoja na watoto. Haijalishi kama huyo mke wa marehemu ndugu yako alikuwa ni mwanamke ambaye hamumtaki katika familia, wewe usiangalie yule mama, angalia wale watoto wa ndugu zako walioachwa, ndio unawasaidia. Na wala usiseme kwamba nikituma hela wanaume wengine watakula hizo hela. Hapana, we uangalie wanaume wengine. Na je, huyo ni mwanamke gani ambaye bado amefiwa na mme wiki moja, mwezi, miezi miwili, mitano, misita, ambaye ataanza kutongozwa na wanaume wengine? Jibu ni hapana, ni vigumu sana. Kwa hiyo ushauri wangu kwa watu walioko nje, nchi za nje, haswa watu wa Ulaya, mnapotuma hela kwenye misiba ya ndugu zenu, na haswa pale yule marehemu ameacha watoto, muwe mnatenga pesa sehemu mbili. Pesa zimoja mnatuma kwa yule mama ambaye amefiwa. Kama ana simu, muombeni simu yake ya mkononi, mkatume hizo pesa kwenye majina yake. Ama kama ana kijana wake ambao labda ana simu, mchukue hizo pesa mnatuma kwa simu ya yule mama. Na zile zingine ambazo mnaona ndizo za kuliza msiba wa ndugu yenu, ndo mnatumia wale wanafamilia. Hapo mtakuwa mmefanya jambo la busara. Na hata pamoja na hiyo, unakuta hata kwenye hizo pesa, wale wanaokusanya pesa wengine wanagombana kwa ajili ya pesa ambazo wamekusanya kwenye msiba. Wanaweza wakatoka hapo kwenye msiba wakasambaratika, wengine hawasemeshani, wametukanana, wametoleana matusi, wengine hadi na viapo vya kufa kwa ajili tu ya pesa ambazo zimekusanywa kwenye msiba. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu watu ambao wako nchi za nje, mnapotuma pesa Afrika kwa ajili ya kuliza msiba wa ndugu zenu, muwe mnafikiria yule mama mjane, kwa sababu wamama wengi wapo wananyanyasika, pesa zinatumiwa zote kwenye msiba na yule mama mjane anabaki mikono mitupu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba msikose kushare video hii, kulike pamoja na kusubscribe wale ambao hawaja subscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show. Najua kuna watu watakwazika na video hii, lakini ukweli tuwe tunaambiana. Asanteni sana, nashukuru na tukutane siku nyingine kwenye kipindi kingine. Bye.